Unamkanyaga na kufanya kazi, unamkanyaga na kufanya kazi, unamkanyaga na kufanya kazi. Amesema atabariki kazi ya mikono yetu. Amen. Wengine mmekimbia mikoani, unakaa hapo kwenye makoti ya shemeji, makoti ya baba mdogo, makochi si ya nani. Nimekuja Dar es Salaam nisafishe macho. Aliyekwambia kuna miswaki ya macho hapa nani? Yaani una shughuli, toka sasa hata nje ukafanye kazi. Mimi siwezi kupiga shusha, mimi siwezi kuchoma mahindi, siwezi. Nataka kazi ya ofisini la saba. Amen. Mwangalie jirani yako, ukiona amechukia anakaa kwa ndugu, alafu hana kazi ya kufanya. Na mimi nasema kama umekaa hapo huna kazi ya kufanya, Shilo tunamaliza lini? Jumapili, Jumatatu, Jumatatu tukutane Mbezi mwisho, ukitafuta mabasi ya kwenda nyumbani. Mvua imenyesha, watu wameanza kulima, watu wanapanda, watu wanajiandaa. Sio wewe unachakaza makochi ya watu yamechakaa, unaongeza ruku na umeme huu wa mgao. Uko tu pale unaangalia tamthilia sijui za Kifilipino, za Kituruki. Unawafahamu wacheza tamthilia mpaka saizi za viatu. Unawafahamu kama nini? Huyu ndiye aliyeigizia sauti kwenye tamthilia so. Huyu sasa. Wenzako wanawahi asubuhi wanapambana, wanakukuta tupo kwenye sofa, karibu. Pole na kazi. Wanaitikia shingoni. Ushituki. Ushituki hawasemi wanaitikia ushituki. Tangu lini wamegeuka nguruwe? Mbona wakati wanakupokea walikuwa na sauti zote? Tangu umeanza kupitisha muda wa kurudi nyumbani wamebadilisha na kuitikia. Wanaitikia. Ndo nimekuja nikushitue. Nikushitue urudi nyumbani uende kulima. Mvua imenyesha. Hapa Dar es Salaam watu wanaishi kwa budget. Amepanga vyumba viwili, cha kwake na cha watoto. Sasa ametumiwa watoto, umewekwa wewe. Watoto wanalala kwenye sofa. Kila siku wakiamka, anko, kwa hiyo utaenda lini? Bado nipo. Bado nipo. Jioni, kwa hiyo ulisema lini? Nipo. Nipo. Hapa ni kwa ndugu yangu wa damu. Ndugu yako wa damu. Hata mbu wenyewe wakitunyonya wanakuwa ndugu wa damu, lakini wanakula makofi. Si mbu akikunyonya anakuwa na damu yako. Sasa ndo ndugu wa damu. Anakula kofi, anaishia ukutani. Sasa wewe huwezi kupewa kofi. Wewe ndio nakupa na kushitua. Amen. Kuna watu, yani ndio maana Mgogo simpendi, simpendi. Yani anachokonyoa na vitu vingine. Jana leo wakati nakuja tuko na driver wangu, joto la ndani nimeshusha kioo. Kuna watu tulisimama kwenye foleni wakaniona, walikuwa pembeni. Sasa yule baba wa kuchamba. Asema huyo mchungaji ana vichambo huyu. Anachambaga huyu. Hey, usimuone hivyo katulia. Wacha shike maiki huyo baba. Mimi nakuwa kama siwasikii, nimetulia. Mmoja anasema lakini mpora, anasema wewe akishika maiki huyu ana vichambo. Sasa hivi vichambo ndio vitu gani watu wa damu taniambia? Wala mnaposema yani haya sio mahubiri ni mipasho. Hivi unaelewa mipasho maana yake ni? Mipasho maana yake kupewa taarifa ambayo ulikuwa huna. Ukipewa hiyo taarifa umepashwa habari. Sasa kama na mimi mahubiri ni mipasho, ni kweli kabisa. Na kupasha upashike. Kama ni taarifa uipate. Kwamba hapo nyumbani unakaa huna kazi, unawakera wenzio, wanakerwa ila hawawezi kukuambia, wanauchuna tu. Lakini ukweli wewe ni kero.
Kwa sababu vyombo huoshi, deki hupigi, watoto huogeshi, kuwapeleka shule, kumwagilia maua. Useme sasa sina kazi, najiajiri za hapa ndani. Unamwambia wanapoondoka, jamani, nafanya kazi gani? Unaosha vyombo, unafua nguo, unafanya kila kitu. Wakirudi wanakuta kanyumba kako safi, vyombo vimeoshwa, kila kitu kimenani, wafurahie uwepo wako. Umekaa tu hapo umejikunja kama paka kwenye sofa. Vyombo hata ulivyotumia wewe viko hapo. Mwanaume nioshe vyombo. Mwanaume nimwagilie. Mwanaume sijui. Wanaume sasa wanafanya kazi. Wanaume wanakaa kuangalia tamthilia, unatutia aibu. Wanaume wanapambana. Mwanaume ni majukumu. Amen. Sikupanga kusema haya, lakini inawezekana ni breaking news ya mtu. Yawezekana uko hapa. Kama uko hapa, uko mtandaoni. Unanifuatilia uko mtandaoni, nimekunyoshea sasa. Maelezo yamenyoka. Huko huko nakofuatilia YouTube, Facebook, si wapi. Na ututukripu tutakatwa tuwafuate watu kwenye simu zao. Ndio maana Mgogo hakwepeki. Yaani kumkwepa Mgogo ufanye kazi. Ukitaka kukwepa mahubiri ya Mgogo, chimba kaburi wakuzike. Lakini ukiwa hai na kufuata kwenye simu. Na kufuata tu unaposogea, pem, pem, hey, unasogeza pem, pem. Huna pa kukimbilia. Lazima uchakalike. Niko nahubiri mahali fulani kidogo nivuruge nyumba ya watu. Niko nahubiri haya, kumbe kuna mama mmoja amemwacha mume wake kijijini, amekuja kusalimia kwa watoto. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mpaka 6. Na mimi siku hiyo nilinyoka na wamama wanaotelekeza waume zao. Na kuja mjini eti kuzaa raha, niko kwa mtoto. Sio tu kuzaa raha, na kuolewa raha, na kulea mume wako raha. Kwa nikanyoka na wanawake wa hivi. Kumbe kuna mama mmoja amekaa miezi 6 kwa watoto wake. Yuko pale na watoto wako pale. Na yupo katikati wajukuu, mtoto wake, mke wa mtoto wake wako hapo. Na upili yule mke wa mtoto wake ameinamisha kichwa chini. Anasema, Mungu wangu, sasa mama hapa naelewaje sasa? Mama atafikiria tumemwambia Mgogo jamani. Mgogo huyu naye, Mgogo huyu atatuharibia nyumba. Mgogo huyu ananiombea mimi, ndo nimekanyagia kimewaka moto. Na nyoka nao kwamba kama umependa mjini kamchukue baba. Murenti house mkae hapo. Sio wewe unakaa kwa watoto wako na wasumbua tu. Chai ya nini? Ya rangi. Ya rangi? Ya rangi. Sasa ulikuja na maziwa wewe ulipokuja hapa. Tunakula mboga gani? Mboga matembele. Matembele mjini. Matembele mjini. Aliyekwambia mjini wanakula nyama kila siku nani? Unakula nini? Ugali. Ugali. Mimi nataka wali. Wewe si umetoka shambani, si uje namna kiroba. Sasa tumenyoka hapo kumbe mama hasira. Anajua hawa wamemwambia. Anasema kwa sababu haiwezekani, anataja na miezi. Hii ameambiwa huyu, ameambiwa. Maana nataja nasema miezi 6 na yeye 6. Nasema nachagua vyakula na yeye ndio kazi yake. Nasema ni msumbufu na yeye. Akasema ibada ilipoisha wametoka nje, akasema ehe, sawa, nimewasikia. Wanasema nini? Nimewasikia, si mmesema aniambie. Wanasema mama, nani aliyetuleta? Asema si mchungaji wenu mmemwambia kwamba niambie nirudi nyumbani. Nitarudi Jumatatu, nitarudi. Kwa hiyo mniandalie nauli. Wanasema mama, hatujasema kokote, haiwezekani. Mmemwambia. Mmemwambia. Mimi naondoka, naenda nyumbani. Kweli? Nyumbani sijaua mtu, mimi na kwangu, mmechoka kunilea. Walibembeleza yule mama. Mama hakujali. Funga mizigo yake. Injili hizi. Injili hizi. Sio tu kwamba tunawasaidia watu. Kuna wengine wanatamani mpaka sehemu moja wakasema tunampeleka Mgogo mahakamani. Haiwezekani. Lazima akajibu mashitaka.
Nilikuwa nazungumza habari za wale wanawake wanaonyanyasa wanaume baada ya kupata hela. Yaani kama unakaoa kana hela kapole, hatukikohoa be. Be. Mpe mtaji, aanze kufanya biashara, kianze kuchanganya, aanze kuwa na hela. We baba, utaisoma namba ili ukae naye ukubali kuwa house boy humo ndani, ndio mambo yataenda. Sasa nilikuwa nazungumza kipengele fulani, kipengele fulani. Nafikiri mnaelewa kipengele fulani. Mwambie jirani yako hicho hicho kipengele fulani. Mama mwenye hela kwenye kipengele fulani. Kwani wewe unakijua hicho kipengele fulani? Hicho kipengele fulani. Mama akipata hela, hey, hicho kipengele fulani kinakuwa kipengele. Sasa wakachukia, unatunyanyasa, unatusema sisi tukipata hela tunatesa wanaume, utaeleza mahakamani. Sasa wakakomenti pale wanaume walivyotiririka, wakasema mimi nitakuwa shahidi wake, mke wangu ananinyanyasa. Watu wakamiminika hapo. Jamani, haya mahubiri mwe mnatuombea. Amen. Maana wenzenu tunamwambiaga Mungu tupe ujumbe utakaofiti kwenye mioyo ya watu watakao kuwepo. Ndio maana usingekuwepo wewe nisingesema haya. Nimesema kwa sababu upo uliyekimbia kijijini, umekimbia majukumu na unakaa hapa da, na wenyeji wako huwasaidii kazi, huoshi vyombo, hufui nguo, hufanyi hiki, hufagii uwanja, upo tu hapo. Hivi nafikiri haya nisiposema mimi, ndugu zako watakwambia. Haya yanataka mzee wa kujilipua, mzee wa kunyosha. Sisi ambao wakati mwingine Mungu ameondoa ka hekima ili tukusaidie mwenye hekima. Ndio maana tunahubiri bila utaratibu rasmi ili tukusaidie. Sasa unakaa kuleta malawama. Hey, mi umaskini wangu ni kwa sababu ya wazazi. Oh, umaskini wangu ni kwa sababu. No, ni wakati wako wa kusimama. Ni wakati wako wa kusema no, nitasonga mbele. Lazima nivuke niende Jordan. Maana haiwezekani umasikini unikalie, wazee wakalie, ndugu zangu wakalie. Kwa nini wote hao wakaliwe? Mimi ndio nitakuwa wa kwanza kuwakomboa. Ndio. Nilikuwa nawashuhudia watu mahali. Nilikuwa naambia kwenye familia yetu. Yaani baba aliyemzaa baba, si nani, na watoto wote wale wa ukoo. Mtu aliyetangulia sasa kumiliki gari ni mimi sasa. Yaani ukitaja tajiri wa ukoo wetu mimi sasa. Kwa sababu niliponunua la kwanza wakasema, hey, amenunua gari la matairi manne kabisa linaenda. Si unajua Wanyakyusa wanajua kushangaa. Mwe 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 mwe. Na lori. Hey. Hawajamaliza kushangaa, nikaongeza la pili. Hey, hey. Mpaka wengine wakasema huyu atakuwa amejiunga. Amejiunga. Haiwezekani. Apate wapi hela? Haiwezekani. Amejiunga. Haiwezekani. Hawajamaliza la tatu. Ndio wakachanganyikiwa kabisa. Sasa badala ya kunishambulia wamegeuka sasa. Na mimi sasa nina kamati ya maombi, timu ya maombi ambao wananiombea. Unajua ukipata mali kwenye ukoo, ukara pamoja nao, wanakuweka kwenye kaposition fulani hivi. Ukiumwa wanaumwa na wewe. Ukifanya hiki wana. Kuna kipindi nilipigwa na kabaridi kidogo Marekani. Wakasikia, hey, eti afya yake hainani. Wakasema, hey, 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 hey. Mungu usije ukamchukua huyo. Usije ukamchukua. Chagua watu wengine huku, lakini usio huyo. Mwangalie jirani yako, mwambie watu wanakuombeaje. Maana kuna watu wana hela lakini wabairi. Paka ndugu zake wa ukoo wanaombea ufe waje wale kwenye msiba.
Shirikisha watu, yaani vile vitu vichache unavyovipata hakikisha unagawana na wenzako. Mungu amekuweka wewe, umetangulia kuvuka, na kama umevuka wakumbuke na hao uliowacha huku nyuma. Kumbuka kipindi tunakiendea Christmas, fanya jambo kama mtu wa Dar es Salaam. Wangapi mnatoka mikoani ila mnaishi Dar? Hivi unajua kule mikoani wanakuona kama kamungu kadogo. Mikoani kule wanakujadili kwenye vijiwe. Yaani ndugu zako wanakuliingia. Utasikia mjomba yuko Dar, aunt yuko Dar, dada yuko Dar. Kwa wanapoongea pale wanasema yuko Dar wa kwako. Na mimi yule aliyefuata kwa mama yuko Dar. Huyu na anasema we baba mdogo kabisa, baba mdogo kabisa yuko Dar. Alafu mtu mwenyewe anayekuliingia ni wewe. Huna mpango. Hufikiri hii Christmas wanavukaje. Huna habari. Hebu muulize jirani yako, unawawaza wale kwamba utawatumia ngapi za Christmas? Unawawaza? Unawaza, unajiwazia mwenyewe. Ndio maana siku ya tarehe 26 watu wengi wanakuwa wengi Mwananyamala pale wameharisha sana, sijui Muhimbi wameharisha sana. Maana utashindwaje kuharisha? Wewe chakula chako kimelaaniwa, hujawakumbuka watu wa kule. Umekula peke yako masoseji manini, wazazi wako wamekula maharage mpaka matumbo yanasema nimetubu. Unawasahau mpaka wazazi. Unawasahau wengine walikulea, walikubeba mgongoni. Unawasiliba na makamasi yako, paka na picha wanazo, wamekubeba. Unasema ushangazi alinibeba sana, huyu sana. Yaani uwazi chochote, uwazi nguo, uwazi chakula, uwazi kitu gani, uko hapa. Hebu angalau Christmas hii wakumbuke basi. Wakumbuke muamara usome. Wakumbuke tena kijijini bwana, ukiwatumia hata 20,000 watamuonyesha kila mtu. Anti wada, naona. Nilijua atatuma. Nilijua. Mwangalie jirani yako, mwambie utatuma au ndio wale wabaili wa mwaka mpya. Wanasema mchungaji, hasa mimi mwenyewe napambana na maisha. Alafu natamani kuvuka Yordani. Unavukaje bila kutandika ngazi? Ngazi ni kutoa, ngazi ni kukumbuka, ngazi ni kukumbuka watu ambao hawajiwezi. Ndio hiyo ndio daraja la kwenda huko. Unavukaje? Unafikiri tunavuka kwa maneno na slogan tunayosema hapa? Sharo, Shiro, vuka tutaenda ng'ambo. Unafikiri ndio tutavuka kwa matamko? Tunavuka kwa matendo. Na matendo ndio kokoto na mawe na nondo za kujenga daraja la kuvuka. Unavukaje mbairi namna hiyo mpaka shetani anasema hey, na ushetani wangu huyu ameni overtake. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Manunguniko ndio yanayokufanya ushindwe kuvuka. Yaani wakati wote umekuwa mtu wa kunungunikia wazazi, kunungunikia ndugu zako, kunungunikia sijui nani, kina fulani, sijui nani. Unawanungunikiaje? Wewe beba godoro nenda. Mwambie Yesu nataka kuwa mzima. Mwambie Yesu nataka kuvuka. Mwambie Yesu simlaumu mtu kuanzia leo. Nitapambana, nitapambana mpaka shetani ajue mimi ni mwana wa Jehova. Mimi nimebadilika, sio yule mnungunikaji na mlalamikaji. Unamnungunikia nani? Aliyeyafunga maisha yako sio ukoo wako. Ni pepo, ni mizimu, ni roho mbaya. Sasa hizo unawakabidhije ndugu zako hizo roho baada ya kuzishughulikia wewe? Amen. Kataa roho ya malalamiko yasiyo na sababu. Kataa roho ya manunguniko ambayo hayalipi. Kataa hizo roho, zikatae. Yaani mwaseme kuanzia leo sitamnungunikia mtu.
Nitapambana nao. Magonjwa nitapambana nayo. Kama kuna rana na mikosi nitapambana nayo. Hapa Shilo nimefika kwenye kisima, na wiki hii kinatibuliwa kila siku. Mimi sitasubiri watu wa kunitia birikani. Yaani mwambie mimi nitajitia mwenyewe. Sisubiri watu wa kunitia birikani, najitia mwenyewe. Sitafuata foleni, najipanga mwenyewe. Wakati wanajipanga mimi niko ndani. Ndio. Yule bwana angekuwa na akili, angesema uwezo wa kusogea mimi sina. Malaika anapotibua yeye angeenda chwe. Malaika we sijatibua, malizi aga niko hapa hapa. Maana ya kusubiri mpaka utibue wananiwahi. Na mimi nitakusaidia kutibua. Tibua yaende huko na mimi natibua hivi. Wakutaka mtu arukie, mimi nazamia hapa hapa kwa sababu niko natibua. Ndio maana unaona kuna watu wanatibua kisima pamoja na bishop. Wanatibua pamoja naye, wanatoa pesa zao, wanatoa muda wao, wanaomba kwa ajili ya nini? Hawasubiri malaika aje atibue alafu warukie. Wanatibua wote, wanatibua. Mwangalie jirani yako, mwambie kwa Kiswahili cha Kinyakyusa, mwambie mwenzangu tutibuage humu humu. Mwambie kwa Kiswahili cha Kinyakyusa, mwenzangu usizembe, tutibuage. Amen. Ndio. Wewe unafikiri kuhudhuria ibada ya mchana ni kitu rahisi? Sio kitu rahisi. Umeacha shughuli zako, umeacha biashara zako, uko hapa. Na mimi nasema kwa sadaka ya mchana ya wewe kuwa hapa, akukumbuke. Akukumbuke maombi yako. Yaani ulivyo sacrifice muda wako. Maana wengi wanataka wa jioni, amefanya kila kitu, aje apumzike hapo. Wewe ulikuwa unafunga duka kama moyo kanauma. Unaomba ruhusa, unafanya hiki. Unasema najitoa, najua hili, uko hapa. Hii sadaka ya muda uliotoa, Mungu aikumbuke. Mungu aione umewahi kisimani kabla ya kisima. Mungu akuheshimu. Mungu ayajibu. Mungu angalia maombi yako mafupi ayasikie. Mungu angalia maombi yako ambayo unaomba sio kwa imani kubwa, lakini hiyo ndogo kama haradai. Mungu akusikie. Mungu afanye makubwa na uandike na muda na wa mchana na siku, maana wakati wa kushuhudia utasema nilihudhuria ibada ya saa 8, ibada ya saa 8, saa 9 tulianza kuhubiriwa. Si unajua ibada za saa 9 zilivyo na maajabu yake. Ukisoma Matendo ya Mitume 3 mstari ule wa kwanza, anasema Petro na Yohana walikuwa wanapanda kwenda wapi? Masaa ya nini? Ya kusali saa 9, ambayo na wewe ndio ulikuwa hapa kwenye ibada ya saa 9. Asema ndipo wakakutana na yule mtu pale kwenye mlango mzuri. Wakamuuliza nini? Akasema na mahitaji ya fedha. Si mnaniona sina miguu. Wakamwambia sisi hatukupi pesa, tunakupa miguu ya kwenda kutafutia pesa. Hawa wanakupa pesa, utaendelea kuomba hapa. Achana nao, wacha wote wapite. Sisi tulicho nacho ndicho tukupacho. Tunachokupa ni miguu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama. Akawauliza, hivi nyie mna macho hamna? Nimewaambia sina miguu, mnasema simama. Nasimamia nini? Wakamwambia hiyo hiyo ambayo unafikiri haiwezi, hiyo hiyo ndio itasimama. Biblia inasema wakamshika mkono wake wakamnyenyua. Lakini kwa nini alipokea muujiza? Ni kwa sababu alikutana na watu ambao nguvu za Mungu ziko ndani yao.
Na sisi tupo kwenye madhabahu hii, tunakutamkia, tunatamka maneno ya baraka, tunatamka maneno ya kupokea, tunatamka maneno ya kufunguliwa, tunatamka maneno ambayo yatavunja kila aina ya kila kitu ambacho kilikuwa kinakufanya unungunike, ambacho kilikuwa kinakufanya ujisikie vibaya, ambacho kilikuwa kinafanya uchelewe kupokea muujiza. Hayo yote tunayafuta kwa jina la Bwana wa majeshi. Upokee katika jina hilo, maana Mungu wetu yuko hapa.